Ya Mluhya tangu dunia iumbwe, tangu Kenya ipate independent, ndio tumepata mwanaume ambaye risasi ikilia tat, anaangalia mahali risasi inatoka, na amekaa juu ya gari hivi kidete, ashuki, anaangalia wale watu wamenyamba saidi yote wote. Juu Natembeya alikuwa anafikiria ni mnyambo ya watu. Mr. Speaker, in Western, Musalia Mudavadi, Wetangula hata hawawezi fanya mkutano ya chief. Nikuuliza Mr. Speaker, umeshaiona Wetangula na Mudavadi wakienda Western peke yao? Kama si kwenda na Ruto, wanadandia kwa mgongo ya Ruto. Na sisi tunataka mwanaume ambaye anajisimamia na anasimamia watu wake. Bodyguard ndiye aliambia Natembeya, na hiyo ndio kazi ya mdosi, hiyo ndio kazi ya bodyguard. Akamwambia mdosi, ni kubaya. Natembeya anasema ni kubaya aje, na nasikia watu wananyamba. Ati hapana, ingia kwa gari. Natembeya aliambia Wetangula, hiyo takataka unafanya, mimi nilikuwa regional commander, najua hiyo kazi. Mr. Speaker, ni jambo la aibu Wetangula kubeba vijana kutoka Nairobi waende wapige Waluhya, ni jambo mbaya sana. Wetangula, nataka tukuambie, mimi kama Mluhya original, mimi si kutoka Uganda kama wewe, nimetoka hapa Kakamega. Nataka nikuambie, tumeshajua mahali mnafanyanga hiyo mkutano, tumejua. Wachana na Natembeya venye mavi imewachana. Wachana Natembeya. Natembeya is the man, man of the people. Mr. Speaker, mimi nahuzunika sana. Nimezaliwa nikisikia Wetangula alikuwa kwa serikali. Mudavadi aliingia akiwa na 24 years. Hata barabara ya kwenda kwa Mudavadi hana. Wetangula juzi ndiye amejenga fence kwa boma yake akiwa speaker. Hiyo muda yote Wetangula kazi yake ni ugunism. Siasa ya ugunism in Western tunataka tukate kabisa. Kama wewe unaamini unaweza shinda Natembeya Western, kuja uongeleshe wananchi, wacha kununua marungu na panga. And Mr. Speaker, sisi kama Waluhya hatuwezi ongozwa na mwanaume ambaye anapigwa na njeri. Hii haiwezekani. Mkikuyu anakupiga aje? Na ni Mkikuyu mwanamke. Kama mwanaume ndiye hawezi nibiti, mwanamke atanibiti aje Mkikuyu? Aje? Anaanza aje? Mwanamke Mkikuyu ni kupiga kofi moja ana faint. Nikisema Mr. Speaker, naongelea hii mambo ya Kasipul. Hapa Kasipul hapa. Mr. Speaker, mimi najua na niko 100 kwa 100, Boyd Were na Aroko, kura ikipigwa ya neutral, walai Boyd Were hawezi shinda Aroko. Hawezi. Hawezi. Yule kijana hata hana ajenda. Kazi yake nasikianga tu Kijaluo, Kijaluo, akilia, analia. Mwanaume mwenye analia huyo ni useless. And Mr. Speaker, mimi naambianga watu wa Kasipul wanafikiria na joke. Mkitaka masikio yenu na mikono yenu iendelee kupika mutura yo Kasipul ya kwani huyo Boyd Were. Sasa nyinyi ni viwete juu baba yake alikuwa. Ukitembea Kasipul, Mr. Speaker, huwezi tembea kilomita 2 kama hujakutana na kiwete. Huwezi tembea kilomita 3 kama hujakutana na kiwete. Ukimuuliza ni nini, ati Were alinitoa mkono. Nini? Ati Were alinikata mguu. Nini? Ati Were alinikata masikio. Mr. Speaker, nataka niambie watu wa Kasipul. Nataka niambie watu wa Kasipul.
Mimi niko hapa Jacaranda na sipigi huko kura na sijawahi kutana na Aroko na staki, but narudia kusema raundi hii mara yenyu nitapiga mtu hapo Kasipul. Mkichagua huyo kijana David Were, huyo Boyd Were, na yeye ndiye alikuwa pia assistant wa baba yake, na baba yake alikuwa anatoa watu macho, mapua, mdomo. Unakuta mtu amepigwa hiki kimeangalia huku. Mr. Speaker, lazima watu wa Kasipul mkuwe serious kwa kuchagua kiongozi. Mambo ya Gachagua nikisema rais Gachagua amesema oh, unaweza ninyonga bwana wewe. Mr. Speaker, nataka nikimbia na hii mada ya gavana ya Nairobi. Hata ya Gachagua sitaki. Thank you. Ya Gachagua siongelei kwa sababu alikuwa anaamuka saa 10 akienda ofisi. Tukienda maandamano, malori 10 zimemwaga hapa Jacaranda. Kabiliana na hali yako, pia Natembeya na kabiliana na hali yake kile Western. Mr. Speaker, mambo ya gavana ya Nairobi tunajua Sakaja is a one term. Huwezi kutuletea ndengu, watoto wetu wanahara kila wakati, unatuambia ati hiyo ni chakula. Chakula ndengu ni chakula gani, Mr. Speaker? Sisi hatuwezi hatunapea mtoto kobole aenda kule ndengu Monday to Monday. Tumenunua sabuni mpaka tumechoka. Unaamuka asubuhi, mtoto ana break, amehara kwa malazi juu ya ndengu. Sakaja lazima aende nyumbani. Na hii Nairobi, Mr. Speaker, tuko na watu wangapi? Watatu sasa, wale ambao wako serious. Tuko na Paul Ongidi, Babu Owino, tuko na mdozi yangu hapa mwingine anaitwa Moses Kuria, na tuko na Agnes Kagure. Watu wa Nairobi ndio wataamua wanataka Babu, wanataka Kuria ama wanataka Agnes Kagure, kwa sababu mimi kura yangu ya gavana sitapiga hapa Nairobi, taenda kupigia nyumbani juu mimi nataka MCA nyumbani. So mimi nitakuja tu hapa Nairobi kuangalia ni nani amekuwa gavana, lakini naamini, Mr. Speaker, wakaaji wa Nairobi kulingana na historia ya my senior counsel Honorable Babu Owino, and then tomorrow I'm going to court and Babu Owino is my senior counsel. He will be there tomorrow. Tomorrow Babu Owino will be there Milimani. So ninajua historia yake. Hii kiti hii ya gavana hii, asubuhi na mapema ametangaza kuwa gavana hapo. Kagure pengine anaweza kuwa namba 2 ama kuwa pia namba 1. Wana Nairobi ndio wataamua. Mimi si mwana Nairobi kwa saa hii, mimi ni mtu wa kijiji nyumbani. And I rest my case, Mr. Speaker, thank you.
Asante.